Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nikutafuta tumekutana kwa mifano zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU, tuko hapa na Zuhura, tupo hapa na mali au pisi ya Diamond Platnumz. ZUCHU bana ameweza kuposti hapa video by the way, na inaonekana alikuwa anaenda mazoezini, yeye pamoja na mwenzake, kama sio mazoezini basi walikuwa wanaenda sehemu, ila wako safi safi jinsi walivyovaa, wamevaa hizi laba unaona kama ni za mazoezi hivi, ila wamependeza kweli kweli, wako vizuri. Lakini pia watu wanakuja wanasema kwamba ZUCHU inaonekana kama vile alikuwa amevaa kitu kama kigodoro cha kuongeza nyama nyama, lakini mimi nimejaribu kuzoom kuangalia hii picha, sioni kigodoro. Sioni kigodoro kabisa, ila anachokiona mimi ni nguo ya ndani imebana. Sasa sijui nitakuwa niko sahihi au nitakuwa nimekosea, lakini ni dada fulani ambaye kako vizuri, kako simple. Ni wale wadada ambao wanaweza kufikisha hata miaka 40 kama kina Mange Kimambi, ila mwili wao bado uko vile vile, habadiliki. ZUCHU ukiambiwa na miaka 30 plus basi unaweza usiamini. Ana kama sio 30 sasa hivi anaweza kuwa anakaribia 30. Maana ni wa kitambo kweli kweli huyu. Ni wa kitambo sana, 93 hiyo. 93 sasa hivi manake anakaribia 30, 29 humo. Kwa mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Sasa ZUCHU bana, baada ya kupost hiyo video, mtu angalie kwanza hapo. Kama tu kuangalia, akaja akasema kwamba katika maisha inatakiwa uwe na small cycle, manake ule mzunguko wako wa watu wasio wengi sana, uwe na watu wachache ambao unajua kwamba hawa watu ni wa faida sana, yani hawa watu watanisaidia pale ambapo mimi nitakuwa na shida, nitakuwa na magumu, basi watanisaidia. Sio unakuwa na rundo la marafiki 200, alafu wote hakuna ambaye hata ana msaada na wewe. Ukipata hata shida ya 200,000 kumpigia simu, wao nisaidie shilingi hii, anakuambia mimi siwezi, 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 wote wanakuwa wanakuruka. Kwa hiyo unatakiwa uwe na small cycle ambayo itakusaidia kwenye mambo yako ambayo wewe unakuwa unayapitia. Lakini pia nakwambia uwe na private life, uwe na maisha ambayo yana usiri. Usiwe na maisha ambayo wewe ni kujitangazaga tu, kila kitu unachokifanya unatangaza. Umenunua kitu umetangaza, umenunua kiwanja umetangaza, inakuwa sio vizuri. Sometimes watu huwa hatupendani. Alafu mara nyingi madui ni sisi, sisi kwa sisi, sisi binadamu tunachukiana. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana kuwa na private life ili maisha yako yaweze kwenda peaceful. Lakini pia anasema ZUCHU uwe na peace of mind. Uwe na peace of mind. Kwa maana yake uwe na amani ya akili, yani uwe na amani ya kichwa chako kitulie kabisa, usiwe na msongo wa mawazo. Anasema make sure you work on yourself. Lakini pia jipambanie wewe kama wewe. Katika maisha haya bana, jipambanie wewe kama wewe. Jokate Mwegelo akaja kusema kwamba Zuu nakupenda sana. Wasema ZUCHU kwenye ubora wako, wasema kwamba ZUCHU hata hajari na vikalio vyake vipoje, yeye anageuka tu nyuma kuonyesha watu jinsi ambavyo yupo. Usiseme vitako, sema nundu lake. Wasema akili za ZUCHU hazipo makalioni kama jinsi ambavyo wanawake wengi wanafikiria kwamba nyuma ndo kila kitu. Sasa jamani, hapa naanza kuona tukanana. Wasema kwamba huyu demu muongo bara, anatudanganya, anaongoza kwa followers wakati amfikii Red JD. Anajisema kwamba yeye ana followers wengi wakati Red JD ana followers wengi. Wasi kwamba I was good with the first one until usema kwamba wewe ni mpumbafu mwenye kiwango cha PhD. ZUCHU anaongoza YouTube, fala wewe, acha umbea ambao hauna uhakika na umbea wako. Mbuzi naona hapa anza kutukanana kweli kweli. Asa kwamba I can, I will, I'm strong. Wasi kwamba your life is not private even. Wasema akazuri kanajiamini, alafu kanamchanganya kaka yetu, alafu kanazidi kuwaudhi na kuwakera mahaters wote, na hakajaenda Takei wala India kutengeneza shape. Nasema ZUCHU, kweli wewe ni kifaa na nusu, umbo lako la kipekee, uko vizuri mama, mimi nakupenda sana. Hongera, hongera mwanangu ZUCHU. Hakika mazoezi ndo kila kitu kwa afya zetu, ila wallahi Wazanzibari aisee ni warembo baraa, niseme nisiseme. Huyu hapa ni Nana. ZUCHU akamwambia kwamba sema zooming on the second slide.
Wasema kwamba ish, hapa Simba hachomoki kwa kweli, mtoto yuko simple, yuko flexible. Wasema usizoom sana utaharibu Zuchu, vitako kama karanga. Hey. Wasema karibu tena Palm Village. Wasema kwamba love my best friend. Wasema kwamba manager wako yuko na mtu, asking for a friend. Wasema kwamba dada samani, kwani umeolewa? Kitako kimeanza kuchomoza maskini, ila sasa naona sio leo wala kesho. Wasema anaitwa Zuhura Osman Sud Omar Kopa, msanii namba 1 kwa kuimba, kwa uzuri, kwa kula code, kwa lifestyle nzuri. Ndiye msanii kipenzi cha Watanzania anayepeperusha vizuri bendera Tanzania, both nationally and internationally. She is a Tanzanian pride. Motherfuck, mtalia sana, one and only Zuchu. I got much love for you. Wasema kwamba Zuchu acha hasa hicho kisundu ndo Mondi hafurukuti kwa kweli, Mondi naye kapoteana kwa kweli. Wasema kwamba acha kuvaa tight za matobo dada, atrako hauna, alafu tunakujua sio mzuri, ni nguvu ya iPhone, huna lolote. Zuchu huna uzuri wowote. Zuchu gang samani sana, kwani hivi vikalio vimeongezewa nini? Mbona vimenyanyuka juu alafu kwa chini kwenye tupaja kama kumebanwa? Nielekezeni jamani na mimi nijue. Zuhura meneja kakushika wapi? Wasema love you Zuchu, uko vizuri sana. Usingizi wa Diamond Platnumz. Huyo aliyemshika Zuhura Mpododo anaitwa nani? Zuchu na wewe nyuma kama mbao ya kutengenezea chapati, kwani Uturuki upajui? Bora ujiachie hapa mwaya, uko vizuri hivyo hivyo, hatimaye tutakuzoea, wala usiwe na pressure, usianze kuwaza kutengeneza shape kwa sababu wewe upo vizuri hivyo hivyo na tunakubali hivyo hivyo. Kwa hiyo usijipe pressure ya kutaka kutengeneza shape wakati wewe ni mzuri na tunakukubali kama ulivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele ni kusema mara moja, maana yako hapo kuhakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo jam akibrace.